Mnanichukia? Basi mnipende hata kama sura yangu mbaya, mpende sauti yangu tu. Sawa ndugu zangu, mnisikilize hata kidogo tu niseme niliyokuja nayo. CCM oye! Mashindano, tunaanza mashindano hapa. CCM oye! Maksi mbili hapa, maksi mbili hapa hapa. CCM oye! 1.5 hapa. CCM oye! Sifuri. CCM oye! 200. Nimepatia? Mwibara oye! Kangi Lugola oye! Mama Samia oye! Jendele oye! Agnes oye! Ndugu zangu, sio mara ya kwanza kuja hapa, hii ni mara ya tatu. Inaitwa Mfalme Julius Masubo Kambarage, Simba wa vita, vita ya uchaguzi, mwenyekiti wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi, chama dume, mkoa wa Mara. Kisha kuja hapa na leo Chama cha Mapinduzi kimenituma rasmi kuja kwenu. Wakati nakuja mara ya kwanza niliwaahidi nitarudi tena. Nilikuja nikafungua kigoda cha wakereketwa pale mjini katikati hapa. Tukala mziki, tukacheza sana, tukazungumza mambo mengi kweli kweli, tukakubaliana. Wakati huo wenzetu wa Kibara hapa walikuwa na diwani wa Chadema, bado yupo yule diwani wa Chadema, bado yupo? Nilimwambia siku ile atupishe, tunataka kupiga pasi nyumba yetu, tunataka kudeki. Nilimwambia hivyo, mnakumbuka eh? Nilimwambia sasa hivi tunataka kudeki nyumba, hatutaki uchafu. Nikamwomba tuachie tudeki nyumba, na nikawaomba mchukue pasi mnyoshe nguo zenu, chawa wale watoke, wale chawa wa vyama vingine wale ni chawa chawa, tuwanyoshe waungue na pasi. Sivyo mwe? Mnakumbuka eh? Yule bwana akaniambia anaachia ngazi. Kwa nini nilisema hivyo? Nilisema baada ya kuona mji wetu wa Kibara umechelewa kuendelea. Nikawaambia hivi, nyie wananchi wa Kibara hamna diwani kwa nini? Wakasema tunaye. Nikamwambia yule sio diwani, yule ni msimamizi. Akipeleka mawazo kule halmashauri hapewi chochote. Ndivyo niliwaambia kwamba tumechelewa, watu wa Kibara tumechelewa kukimbia, tunataka tupae hewani. Nikawaambia kipindi, ndugu zangu, mama zangu na baba zangu, kwamba sasa hivi tumefika wakati wa maendeleo, tumefika wakati wa kujitambua. Sisi CCM tumeleta viongozi ambao wamepita kwenye mchakato, hakuna aliyejitokeza. Aliyekuwa akiongea sasa hivi Bwana Mkama, rafiki yangu sana sana, ndugu yangu, rafiki yangu Kajege, ndugu yangu, rafiki yangu Lugola, ndugu yangu, rafiki yangu. Hata yule aliyekimbilia kushoto, jina lake nimelisahau, mnamfahamu nyewe wenyewe, jina lake nimelisahau mimi, sio anaitwa nani, alikuwa rafiki yangu alipohama, nimesahau jina. Hivyo moye na yeye nilimwambia tujenge nyumba moja, tunataka tujenge Kibara mpya, Kibara ya maendeleo, Kibara ambayo inang'aa, Kibara ya kina mama wanaozaa vizuri, Kibara ya kina baba wanaozalisha vizuri. Kweli si kweli? Sasa ili tuweze kufanya mambo yote haya, lazima tukichague Chama cha Mapinduzi, chama dume chenye uwezo mkubwa. Tukaingia kwenye mchakato. Tulipoingia walikuwa wagombea wengi 16 na chama kikaanza utaratibu wake. Baada ya mwisho wakapiga kura, aliyeibuka mshindi akaonekana ni Kangi Lugola. Kweli si kweli? Wale wa Simba wanyoshe, wananchi nyosha, wananchi mpo? Simba mpo?
Unapotaka kucheza mashindano lazima uchague timu bora, kweli si kweli? Na anayepanga timu ni nani? Kocha ama washangiliaji? Nani anapanga timu? Kocha, washangiliaji? Kocha wetu ni Mama Samia, kweli si kweli? Chama cha Mapinduzi kimepanga wachezaji wa sasa watakaoingia katika mashindano makubwa kutafuta ushindi ili tuweze kufunga timu zingine za nje, kweli si kweli? Kwa hiyo timu yetu sasa, kocha anapanga wachezaji toka jimbo la Kibara. Aliyetajwa na kocha anaitwa Kangi Lugola. Ilani ya Chama cha Mapinduzi, huu ndio mkataba wetu. Huu ni mkataba kati ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Mwibara, ambayo yeye Kangi Lugola ataitumia. Ilani hii imepangwa 25-30. Kwa heshima kubwa, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Kangi Lugola, naomba upokee hii hapa. Piga makofi na vigelegele. Kangi oye! Kangi oye! Karibu.